Wabunge katika mrengo wa kisiasa wa Kieleweke wamtaka naibu wa rais William Ruto kutoendelea kuzungumzia sakata ya dhahabu bandia, wakidai si mkweli. Wanadai kuwa anajifanya kumtetea rais ila uhalisia ni tofauti, hasa kufuatia nia yake ya uongozi wa nchi.
Hivi fake gold, wale DPP na DCI wafanye kazi yao, lakini wewe ambao ni wakili wa Waititu na wewe vile vile ni wakili wa governor wa Turkana huko, na wewe ni wakili wa governor wa Migori, wacha kuwa wakili wa Uhuru wa mambo hii. Yeye hajatuma wewe. President wetu ana mdomo, kama ametajwa mahali si ana mdomo, yeye mwenyewe atajisemea.
Uchunguzi ufanywe wa kina, wale ambao wamehusika hatua ichukuliwe, lakini wasiende kujificha mgongo ya rais. Uhuru anajua kujitetea mwenyewe.
Tuliitwa na Uhuru Kenyatta State House. Everybody who was elected on Jubilee, senators, members of parliament, we were called to State House. And he told us vitu kadhaa, lakini ile kitu ilikuwa ya muhimu. Alituuliza kama viongozi wa Jubilee, tumpatie miaka 4, tufanyie Wakenya kazi miaka 4.